Naam, ni Amka na Magazeti, ni Amka na Magazeti, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, tarehe ni 22 mwezi ni wa 12, mwaka ni 2023, tukiwa mwishoni kabisa ya mwaka huu, mwaka 2023. Basi mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako pendwa kabisa la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu tukilinyumbua kwenye kurasa zake za mbele hapa inaanza kwa kutujuza kwamba hao si wengine bali ni Chadema sasa yaja kivingine, hivyo yaweka kando kauli zake za kugomea uchaguzi, vigogo wajichimbia vijijini kufanya maandalizi. Naye Mnyika aanika kinachoendelea, asema muda muafaka ukifika kama kamati kuu itafanya tathmini. Okay, au ni Chadema sasa yaja kivingine. Huku nako katika sakata la mgao wa umeme, huyo ni Makonda kula sahani moja na vigogo TANESCO. Makonda kula sahani moja na vigogo TANESCO. Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako Madaktari Nyerere aukosoa uchaguzi chipukizi. Okay, na hilo ni gazeti lako la Mwananchi. Hapa nasema kwamba umeme wa upepo kuibadili Zanzibar kuchochea uchumi. Okay, na huo ni umeme wa upepo wa megawati 450 kubadili Zanzibar kuchochea uchumi. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20. Nipashe Mwanga wa Jamii katika habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa zinaanza kwa kutujuza kwamba hizo ni vurugu za dosari ya uchaguzi kule DRC Congo, waangalizi rasmi waanika kasoro ni zipi? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 16. Bila kusahau TRC yatangaza safari za treni mikoa ya kaskazini. Hilo ni shirika la reli Tanzania limeweza kutangaza safari za treni mikoa ya kaskazini. Okay, naam. Hapa inasema kwamba katika sheria ya uchaguzi vyama vya juu miswada yake imejaa matobo. Hiyo ni CCM yaomba utulivu, yajiandikia. Jiandikia nini? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Naye Makonda asema sijakanyaga Kigamboni tangu nipigwe chini mwaka 2020. Okay, na huyo ni Paul Makonda, katibu mkuu mwenezi wa CCM, asema hajakanyaga Kigamboni tangu apigwe chini mwaka 2020. Ni vipi imekuwaje? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Hapa nasema kwamba ikibaki wiki 84 asilimia viongozi hawajaanika utajiri wao. Okay, ikibaki wiki asilimia 84 ya viongozi hawajaanika utajiri wao. Okay, naam, Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba hao ni Dar es Salaam Young African wasema Tabora United jipangeni, itaanza na Bandari ya Kenya katika kombe la Mapinduzi. Okay, naam. Huku nako Simba yahitaji 9 kufunga mwaka. Okay, naam. Majira, gazeti huru la kila siku, katika kurasa zake za mbele tukilinyumbua hapa inatujuza kwamba hao ni jeshi la polisi, wataalamu haki jinai kuchunguza askari wake kule Dodoma. Okay, naam. Hapa sema kwamba Benki ya Dunia yaipa Tanzania trilioni 2.85. Hiyo ni katika ufadhili huo unalenga kutatua changamoto zinazokwamisha sekta binafsi. Miradi ya DMDP awamu ya pili nayo yapewa fungu zito. Okay, na mtifano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Naye Paul Makonda alia na watendaji aishukia vikali TANESCO. Hiyo ni katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi Paul Makonda amewataka watendaji wa serikali kujitathmini na kushughulikia changamoto zinazowakabili wananchi katika maeneo yanayowazunguka. Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Na ACT Wazalendo yakosoa miswada mitatu ikijenga hoja. Okay, naam, hiyo ni kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo imebaini kuwa miswada mitatu ikiwemo mswada wa tume ya uchaguzi, mswada wa uchaguzi na mswada wa sheria ya vyama vya siasa iliyowasilishwa bungeni na serikali na kusomwa kwa mara ya kwanza Novemba 10, 2023 bado ina mapungufu makubwa. Ipo ACT Wazalendo yakosoa miswada mitatu ikijenga hoja. Okay, na Majira tulizo nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Simba Sports Club Yanga kurejea ligi kuu siku ya Jumamosi. Okay, na kunako uwanja wa Ali Hassan Mwinyi sasa ruksa. Okay, na napendeza. Uhuru Vijijini ndio gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kwa kutujuza kwamba serikali yapiga marufuku kuzuia maiti. Okay, taifa nao pia kiundani zaidi utaipata kwa kurasa wa 11. Hapa inasema kwamba uhaba wa umeme, CCM yataka vigogo TANESCO kujitathmini, yasema upatikanaji umeme iwe ahadi timilifu kwa shirika hilo ifikapo mwakani. Okay, na taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huyo ni Paul Makonda atangaza ziara mikoa 10, awaita wananchi kutatua kero zao. Okay, na Uhuru tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani hapa kwenye habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba Namungo FC kuboresha kikosi, naye Gamondi afunguka Yanga. Okay, na kunako Simba yageukia ligi kuu, Bonanza la Samia Days Raja. Okay, na Wamachinga sauti ya wanyonge katika habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa tukianza kulinyumbua inatujuza kwamba hao ni wanaharakati uchwara waingilia kati maafa. Hanang watumia baadhi ya vyombo ya habari kusambaza uongo juu ya misaada iliyotolewa na wadau mbalimbali. Ukweli ni kwamba hakuna misaada iliyotumika tofauti na lengo la kusaidia waathirika, hivyo bado waathirika wanaendelea kusaidiwa kupata maeneo ya kuweka makazi yao kama walivyoahidiwa na Rais Samia. Okay, yao ni wanaharakati uchawara waingilia kati maafa Hanang. Okay, na kunako bodi ya wadhamini TANAPA yataka kasi miradi hifadhi ya taifa Nyerere. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Naye Paul Makonda aonya makada wanaochokoa majimboni. Hiyo ni Makonda aonya makada wanaochokoa majimboni. Wa Machinga juza nyuma upande wa michezo na burudani hapa Ijumaa hii ya leo Desemba 22 kwenye kurasa zake za mbele kabisa panatujuza kwamba huyu ni Clatous Chota Chama Kapama wapigwa chini Simba kwa utovu wa nidhamu. Okay, na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwenye habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba TRC yaongeza safari mikoa ya kaskazini. Hiyo ni shirika la reli nchini Tanzania limeweza kutangaza na kuongeza safari mikoa ya kaskazini. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Kunako Benki ya Dunia ya ipa Tanzania trilioni 2.8. Okay, naam. Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba huyo si mwingine bali wanasema huyo ni Gamondi asema Medeama ilikuwa mechi bora. Okay, kunako ajali ya basi ya ua mchezaji na kocha wa Algeria. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 22. Nao Geita Prison nyota za ng'ara. Geita na Tanzania Prison nyota za ng'ara. Hapa nasemaje? Chama na Kapama yamewakuta. Okay, na Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani katika habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa tukilinyumbua linaanza kwa kutujuza kwamba hiyo ni siku 7 ngumu kwa benchi, katangaza vita Chama asimamishwa. Okay, huyo ni kiungo mshambuliaji tangu arejee tena Simba hajawa na makali yaliyozoeleka. Okay, hiyo ni Yanga. Huyo ni Abdulaziz Benchika ameweza kutangaza siku 7 ngumu kwa Benchika. Okay, TPL kesho ni Tabora United versus Dar es Salaam Young Africa, na mtanange utapigwa saa 1 kamili katika viwanja vya Jamhuri kule Dodoma. Hapa anasemaje? Sasa ni zamu ya Msuva. Yanga yaamua kumrudia wa Algeria, warahisisha kazi. Okay, yani 14 mabao aliyofunga Msuva akitwaa tuzo ya mfungaji bora bara 2016 2017. Okay, hiyo ni Soa naye awachefua mashabiki. Okay, naam. Tanzania Prison nayo mwendo ni wadozi, naye Malale ashtukia jambo JKTZ. Okay, katika tetesi za mastaa majuu, huyo ni Baka, kuna mkono wa mtu. Huyo ni Baka asema kuna mkono wa mtu. Nayo Manchester United yaingia sokoni. Okay, naam, ni Flakora mwana spoti kata kiu ya michezo na burudani. Okay, hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Ijumaa kabisa, ikiwa tarehe ni 22 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2023. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kwenda kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia.